Mtazamaji wa Kishamba TV, hilo ni basi ambalo limebeba wachezaji na baadhi ya maofisa wa klabu ya Simba ikiwemo benchi la ufundi wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kabisa kwa kuanza safari ya kuelekea kule nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumaa majira yale ya saa 4 usiku. Na kama ambavyo unatazama baadhi ya maofisa wa klabu ya Simba wanateremka kwenye gari taratibu, lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Simba huyu hapa Abdelhak Benchikha akiwa mwenyewe ametangulia mbele kabisa, anaingia humo ndani. Na nikwambie tu kwamba Simba wanakwenda kucheza mchezo huu wakiwa na uhitaji wa alama tatu zaidi. Huyo pia ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba wakiwa wanateremka hapa, lakini pia kocha wa viungo huyu wa klabu ya Simba. Kwa mbali pia huyu pia anayekuja hapa ni meneja wa klabu ya Simba. Huyu ndio ambaye anasimamia wachezaji na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kweli kweli. Namuona hapo Selemani Matola, mmoja wa wasaidizi wa kocha Abdelhak Benchikha, ambaye wakati anatua Simba yeye mwenyewe alisema kwamba anahitaji msaidizi, ndio huyu hapo Selemani Matola, naye pia akiwa katika msafara huu wa wale watu ambao wanaelekea kule nchini Ivory Coast. Huu ni mchezo wa kufa na kupona kwa Simba. Wanahitaji alama tatu ili wajiweke salama katika msimamo ule wa kundi lao, kujihakikishia nafasi kama wanaweza wakafuzu hatua ile ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mzamiru Yassin huyo kiungo punda Selemani Matola huyo namuona kocha msaidizi wa klabu ya Simba kama ambavyo nimetoka kumwelezea hapo kwa uzuri zaidi. Baadhi ya wachezaji nao kama Mzamiru Yassin huyo hapa ameanza kutoka. Mzamiru Yassin ambaye ni kiungo wa klabu ya Simba naye pia yupo katika moja wanaosafiri. Huyu ni kocha msaidizi Ali Matola, lakini pia goalkeeper Aishi Manula ambaye yupo naye katika msafara huu, Sadio Kanouté kiungo huyo klabu ya Simba. Na nikwambie tu kwamba goalkeeper Aishi Manula naye pia anatajwa kama anaweza kuwepo golini katika mchezo ujao, ni mara baada ya goalkeeper ambaye kwa sasa hivi amekuwa akipata nafasi nyingi zaidi ya kuanza, huyu ni Ayubu Larked, kutokuwa sehemu ya safari hii kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Sasa tusubiri tuone. Huyu hapo Ali Salum naye pia ni kipa wa klabu ya Simba ambaye anatajwa zaidi kama anaweza akawepo. Bwana, safari njema bwana. Huyo ni kipa wa klabu ya Simba ambaye pia anatajwa naye pia anaweza akachukua mikoba ya Ayubu Larkedi ambaye ana kadi tatu za njano. Huyu hapa Aishi Salum Manula naye pia yupo mmoja wachezaji ambao wapo katika msafara huu, Pa Omar Jobe pamoja na Babacar Sarr ambao tunaambiwa hawa hapa ni marafiki kweli kweli kwa hivi sasa, kama ambavyo Ahmed Ally ametueleza hapo awali katika mahojiano maalum ambayo tulifanya naye, na unaweza kusalia katika YouTube channel yetu na ukamtazama kwa uzuri kabisa. Huyu hapo Fredi Funga Funga, huyo ni mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba. Naye ni mmoja wa washambuliaji ambao wanatarajiwa kufanya makubwa katika mchezo huu ama washambuliaji tegemezi. Huyo hapo Henoki Inonga Varane ambaye amerejea siku za hivi karibuni akitokea kunako timu yake ya taifa ya Kongo ambako alikuwa akishiriki michuano ile ya AFCON. Amerejea kajiunga na kikosi cha Simba. Yeye Ahmed Ally anakuambia amerejea akiwa ni tajiri kweli kweli. Naye ni moja ya wachezaji ambaye wanaipa faida kubwa sana klabu ya Simba.